Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumvae Kristo. Haleluya.
Amina.
Kila kengele itakuwepo ndani yako. Ukimvaa Yesu Kristo utapata heshima.
Amina.
Ukimvaa Yesu Kristo utapata heshima, kwa maana yeye ni Mungu wa kila kitu. Na heshima, Biblia inatuambia kwamba heshima haitoki kwa wanadamu, heshima inatoka kwa Mungu. Sasa kumbe ukimvaa Yesu Kristo kama vazi, lazima utaheshimika, kwa maana kile ulichokivaa ni cha heshima, sio cha chini.
Amina.
Ni vigumu sana mtu amekuona umevaa vizuri sana, amekosa kile anakuambia ukae chini. Atamtafuta yule aliyevaa vibaya anamwambia kae chini, wewe ukae kwenye hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukimvaa Yesu Kristo utapata heshima, maana tayari kile ulichokivaa ni heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mmoja alishawahi kwenda Kongo airport ya Goma. Sasa rafiki yangu ambaye alikuja kunichukua na gari, tumefika tunatoka airport, sijui gari yake ilikuwa na shida gani, sikujua. Kumbe wakati alipoingia walijua ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakamsubiri kutoka. Wakamsubiri kutoka ili wafanye walichokijua wao. Sasa wakati tunatoka wanamsimamisha tayari. Sasa mimi ameshakuja kunipokea, tuko naye, nimekaa mbele, tunatoka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona mtu ananipigia saluti. Sasa nikaanza hivi, jamani, nikasema hapa nikishiregeza itakuwa tu vibaya, na mimi nikafanya hivi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pita, pita, pita na mkuu, pita, pita mkuu. Nikasema hapa kuna amenifananisha au nini? Lakini sasa hapa katika hili somo ndio naanza kuelewa sasa, sikufananishwa, ila yule niliyemvaa ndiye aliyeonekana.
Amina.
Sikuonekana mimi, alionekana yule niliyemvaa, kwa sababu ni mwenye heshima, ilibidi aheshimike.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa amepita, Biblia inatuambia kwamba walitandika vitenge, walitandika kila kitu, wakasema Hosana, Hosana, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, abarikiwe mwana wa Daudi anayekuja kwa jina la Bwana. Ile heshima utaivaa. Haleluya.
Amina.
Hiyo siku punda alipomvaa Yesu, alipobeba Yesu, hakuonekana tena punda, alionekana wa heshima, kwa sababu yule aliyempanda alikuwa wa heshima. Punda alitandikiwa vitenge, alipanda kwenye vitenge, punda alishangiliwa siku hiyo, punda alipewa sijui chochote siku hiyo, kwa sababu Yesu alimpanda punda. Na wewe ukimvaa Yesu, heshima ni automatic, haitakuwa manyo, itakuwa heshima ya kweli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua sasa, basi Yesu ni oh nini? Wewe ukimvaa Yesu lazima heshima zitakuwepo tu.
Amina.
Lazima. Kwani wakina wanamuziki na wanini wacheza mpira wanaheshimika? Sasa kifula tuliomvaa Yesu ndio tuonekane takataka.
Bana.
Mwanamuziki akipita tu, hey, mpaka kila mtu anataka mbusu. Mcheza mpira mpaka mbusu. Unambusu mke wa mtu anaenda busu mcheza mpira na nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mashabiki wana hatari sana. Wana hatari sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mpira ulishaka na mke wangu alikuwa anapenda mpira, lakini tulikuwa tunagombana kwa sababu nina wivu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nina wivu sasa. Mimi nampenda Mayele, nampenda Mayele wangu. Koma, mfuate. Haleluya. Haleluya.
Amina, amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Ukimvaa Yesu Kristo lazima una heshima.
Amina.
Yesu anakupa heshima, maana yule uliyemvaa ni mkuu wa ulimwengu wote. Biblia inatuambia ni mkuu wa ulimwengu wote. Aseme kila goti litavunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amina.
Lazima goti litavunjwa, lazima watashangilia, lazima watakiri, wanasema ubarikiwe uliyekuja na Bwana, ubarikiwe tumbo lililokuzaa.
Amina. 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 Amina.
Lazima Heshima itakuwepo ukimvaa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usitafutishe heshima kwa waganga. Wewe mvae tu Yesu, usikubali kumtoa. Heshima itakuja automatic.
Amina.
Heshima itakuja tu.
Amina.
Maana Biblia ilishasema goti litagonjwa na ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na wewe ukimvaa lazima watu waseme heri tumbo lililokuzaa, heri tumbo lililokuzaa, heri tumbo lililokuzaa.
Amina.
Ubarikiwe uliyezaliwa, aliyekuzaa abarikiwe. Kwa maana tayari umembeba yule ambaye ni mkuu wa ulimwengu wote.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Ukimvaa Yesu Kristo utabarikiwa,
Amina.
utaheshimika na pia utabarikiwa.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amina.
Lazima baraka zikufuate. Maana neno lake linasema kwamba seme fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na kama ni mali ya Bwana, wewe uliye na Bwana utakuwaje?
Utakuwa nazo.
Si utakuwa na mali zake?
Amina.
Unafikiri mtu ambaye yuko ikulu huwa anajiuliza atakula nini? Kilishapangwa zamani. Kipo special kwa ajili yao. Kama ni kutoka, gari ipo, dereva hata hajaitwa vile unaita, hey, njoo kwanza, hey, Ani twende, ipo kwa lazima. Maana ukimvaa Yesu Kristo utabarikiwa.
Amina.
Baraka zitakufuata.
Amina.
Baraka utakuwa nazo. Maana kila chochote utakachogusa ni Yesu amekigusa.
Amina.
Kila chochote utakachokifanya ni Yesu amekifanya, kwa sababu tayari si uko naye, na kama uko naye si lazima ubarikiwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Ndio maana Yesu alipokuta wakina Petro wamevua samaki, Biblia inatuambia sema walivua usiku mzima hawana kitu. Yesu akajitokeza ile asubuhi akamwambia kijana, tupa wavu hapa. Akasema, Bwana, sisi tumetafuta samaki, sisi tunajua tumekaa hapa ziwani. Wewe unasema sema, lakini kwa neno lako tutafanya nini? Tutatii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa neno lako tutafanya nini? Tutatii. Walipotupa wavu hapo, samaki zilikuwa nyingi. Je, baraka unazo nyingi? Je, baraka unazo wewe nyingi uliyemvaa Yesu, au umevaa singlet tu lakini hujavaa koti? Na watu wanavaa nusu, unajua? Si wa baba ndio tunajuana. Si unaona socks hapa? Unaziona hapa juu kama socks, lakini kule chini zingine zinakuwa hakuna kitu. Ni siri yako uliyovaa. Si ni kweli? Ni siri yako. Unajua hapa, si unajua haya mavazi inaficha mambo mengi. Inaficha vitu vingi. Lakini bila haya mavazi tungeogopana. Kumbe huyu siri yake ishashonwa hivi. Kumbe huyu soksi hana. Kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi. Kumbe siri yetu tunajua, siri yako unajua kama je ulivaa soksi ambayo ni nzima au ni kipande. Siri yako unajua. Je, Yesu ulimvaa kweli kweli ama unavaa nusu? Si wewe unajua siri yako. Kila mtu anajua hapa ulivaa singlet ama hujavaa. Je, ulimvaa kweli au ni nusu? Kama kweli ulimvaa mzima mzima, baraka zitakufuata.
Amina.
Baraka zitakufuata. Mpaka watu watasema huyu fulani, wewe una dawa. Yule uliyemvaa njoo Baba Baraka.
Amina.
Anaitwa Baba Baraka. Na kama anaitwa Baba Baraka, wewe ni nani? Wewe si wewe ndio Baraka. Yeye ndio anaitwa Baba Baraka.
Amina.
Mimi ni sitaitwa Baraka jamani.
Amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina.
Ukimvaa Baba Baraka, wewe unaitwa Baraka.
Amina.
Kumbe kama utamvaa mzima mzima, baraka zitakufuata.
Amina.
Sasa Paulo akasisitiza wamvae Kristo ili tamaa za dunia zisiwafuate, zisikae nao, ili wapate kufanya nini? Kupata hizo baraka, wapate kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukimvaa Yesu Kristo, yeye ni zaidi ya silaha. Maana tayari silaha zote ulishajikoki.
Amina.
Yeye ni zaidi ya bomu. Maana umemvaa yeye ni silaha zote. Biblia inatuambia hivi, Katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na mstari wa 11 hadi 12 aseme zivaeni silaha zote za nani? Ili mpate kufanya nini? Mpate kushindana vema siku ya nini? Ya uovu. Lakini ukimvaa Kristo zile silaha tayari unazo.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Zile silaha unazo. Wachawi hawawezi kukuchezea siku zote. Waganga hawawezi kukuchezea siku zote, kwa sababu tayari zile silaha unazo, sio watalipuka. Mtu aliyejifunga silaha hawezi kumchezea kwa sababu amejikoki, amejifunga. Sasa ukimvaa Yesu Kristo ni zaidi ya zile silaha.
Amina.
Ndio maana mchawi akimvaa shetani wake ni mchawi kweli kweli. Au uchawi unamnuka. Unasikia harufu ya uchawi kabisa. Sawa, ukimvaa Yesu Kristo ni zaidi ya silaha. Kumbe wewe uliyemvaa Yesu Kristo una silaha za nyuklia, una silaha za hatari. Ndio maana ukisema Bwana piga, Bwana piga, Bwana tayari shuko na huko na mruhusu apige. Ndio maana mimi na wewe hatuwezi kuomba malaika, maana sisi ni zaidi. Hatuwezi kuomba malaika ndiye aje. Haleluya, sijui kama unanielewa. Kwa maana malaika wewe unamvaa Kristo ni tofauti na yule malaika. Malaika ni mtumwa, anatumwa tu. Yeye ndiye huwa anamtuma. Mungu ndiye anatuma malaika, sio sisi tutume malaika. Sio sisi tumuombe malaika. Hatuwezi kumuomba malaika. Oh malaika njoo nisaidie. Oh malaika fulani njoo. Hakuna maombi ya kuomba malaika, ni uongo. Sisi tumemvaa Kristo, na tunapovaa Kristo tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tukiomba lolote kwa jina lake, Biblia inasema atafanya nini? Atatenda. Yeye ndiye ataruhusu. Sasa wewe malaika unayepigana vita kwa ajili ya fulani, yeye ndiye atamtuma, sio wewe.
Amina.
Wewe unajua malaika wa vita vyako? Wewe unajua vita ulivyo navyo na malaika gani ambaye Mungu aje kwako? Unajua vita ulivyo navyo ni malaika gani ambaye anaweza kuja? Mtu mpaka tu siku chenye, hey Gabrieli pigana vita. Hey Gabrieli njoo. Gabrieli anakuja kwenda kupigana na paka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Natuma malaika Gabrieli akugonge wewe paka ulipo. Paka Gabrieli aje. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Aseme Danieli alipokuwa naomba, amezidi kuomba maombi yake naomba, aseme kuna wakuu wa anga waliofanya nini? Waliozuia. Walipozuia, Mungu alituma nani? Alituma malaika kwenda kushindana nao na kwenda kushindana nao, akashuka kwenda kumwambia Danieli, maombi yako ile siku ulipoanza kuomba tu yalijibiwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kumbe ukimvaa Kristo ni zaidi ya silaha. Huna wasiwasi. Huna wasiwasi. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tutakanyaka nyoka na nge, tutakunywa kitu cha kufisha, hakitatuzuru kitu, hakitatufanya chochote. Maana yule tuliyevaa ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya silaha zote. Ndio maana wao wakitupa mishale, ile mishale yeye anafanya anaikwepa. Wakitupa mshale wa kichwani anaukwepa. Wakikutupia mshale wa mguuni anaukwepa. Wewe utasikia maumivu tu, lakini amefanya nini? Amekusaidia, umeshinda. Haleluya. Kuna mishale ambayo watu tunakutana nayo sio ya kawaida, ambayo kwa akili ya binadamu hauwezi kuikwepa, lakini ile mishale ikitupwa, maana tumemvaa Yesu ambaye ni ngao letu, ule mshale anautua, anautupa.
Amina.
Wakitupa mshale wa tumboni, anasema mshale toka. Wakitupa kichwani, anasema mshale toka. Kwa maana mvaa Yesu Kristo. Yesu Kristo mvae, maana ni silaha kubwa ndani ya maisha yako. Usipomvaa Yesu Kristo, wewe ni tabani. Usipomvaa Yesu Kristo, utakuwa mchezo wa kichawi, watakuchezea wakati wowote. Umvae Yesu Kristo. Paulo akasema vaeni ya Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Mvaeni. Maana tayari utakuwa umejikoki. Soma hapo hiyo Efeso.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 11 na wa 12.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, vaeni silaha anazowapeni Mungu, Mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Ndio. Ndio. Ndiyo, pate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu,
Maana vita vyetu sio vita kati yetu na binadamu.
bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho,
Ni vita vya nini?
dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Jeshi ovu wa ulimwengu wa roho.
Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu. Hey, Biblia tamu sana, tamu sana, tamu sana. Simama tu mtumishi wa Mungu. Hey, aseme vita vyako wewe Ines, vita vyako wewe Anita, vita vyako wewe Richard. Aseme sio vita vya mwanadamu na mwanadamu. Ili ndio lazima utambue. Kama usipotambua vita ulivyo navyo sio vya kibinadamu, utamvua Yesu. Lakini ukijua kama vita ulivyo navyo ni vita vya kiroho, utamvaa Yesu, kwa sababu zile falme, wale watawala, wao hawezi kuwashinda bila Yesu.
Amina.
Seme watawala, jeshi. Wewe hujawahi kupigana hata na mtu mmoja. Mtu mmoja tu hujawahi kupigana naye. Haujawahi. Kumbuka hata wewe mwenyewe ulikuwa unachota tu, unachota pale kwenye bomba, akaja mtoto mwenzako akakupusha, akakuangusha, akakupiga na ukashinda kumpiga. Wewe ndio utapigana na jeshi. Sema vita vyetu. Mimi sijawahi kupigana tangu nizaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni mwoga wa ngumi. Ni mwoga. Kimbia. Utakuwa unakuta nimeingia miteni, sipo. Utapigwa kama ngoma. Haleluya.
Amina.
Soma hapo mtumishi wa Mungu. Rudia hapo.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 11 na wa 12.
Taratibu. Ndio. Unasema nini?
Neno la Mungu linasema, vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Ndio. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu,
Maana vita vyetu sio vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi.
bali ni vita dhidi ya jeshi ovu
Ona, jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
Tunapigana na watawala na wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa sasa. Sema tunapigana na wenye nguvu, watawala wanaomiliki ulimwengu huu wa sasa. Tunapigana na jeshi waovu, jeshi ovu. Lile jeshi ovu litakuacha salama. Ni ovu, ni waovu, ni wabaya, ni waharibifu. Kumbe vita vyetu sio vya mwanadamu na mwanadamu. Tunapigana na jeshi, tunapigana na watawala, tunapigana na falme, wakuu wa anga, wakuu wa ulimwengu huu. Usipomvaa Yesu utatoka.
Ni ngumu.
Usipomvaa Yesu zile silaha utatoka. Ndio maana watu wengi leo ni hoi, wapo kwenye dhambi, wanaishi dhambi, wanakula dhambi, wanalalia dhambi, wanaamkia dhambi, kwa sababu silaha hawana. Hapo hakuna amena, utasema amena mwenyewe. Sema utajua mwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Dhambi. Yuko kanisani, yuko kwa mganga, yuko kanisani, yuko kwenye baa, yuko kanisani, yuko kwenye uzinzi. Kwa sababu ya nini? Silaha alishazitoa. Sitakushangaa kwa sababu huna silaha, hauwezi kupigana na wale waovu bila hii silaha. Lazima watakupiga chenga tu. Sema vita vyetu sio vita kama vile unavyopigana wewe na Yanike, unavyopigana wewe na Christopher. Unajua unaweza ukapiga ngumi hivi ukakwepa kichwa hivi, lakini wala sema ni ulimwengu wa giza ambao wanakutega wewe bila kujua, wanakutaiti, wanajua watafanya hivi bila wewe kuona. Kama wewe hauone, wewe ujikoki, uvae silaha za Mungu ili watakapotupa mabomu, ili watakapotupa zile silaha wewe hauoni, tayari Bwana Yesu anakusaidia, Bwana Yesu anakulinda, Bwana Yesu anakutetea. Kwa hiyo vaa silaha.
Amina.
Makerubi wanaimba beba silaha yako lile lile. Wanasemaje vipi? Wanaimbaje? Shika silaha yako.
Shika silaha yako mpige shetani. Anavunja. Piga. Unafikiri wanaimbaga tu? Shika silaha yako. Sasa silaha yako umeishika? Ndio maana tuko tabani leo kwa sababu hatuna kinga yoyote. Hatuna kinga yoyote ambayo inayotukinga. Ndio maana watu wanakimbilia kwa waganga kutafuta kinga ya uongo, kinga ya bandia, kinga ya uharibifu, kinga ya kukuchafua, kinga ya kukubomoa. Lakini kwa Yesu Kristo ni kinga ya uhakika. Yeye ambaye aliye juu ya kila kitu ni kinga ya kweli, ni silaha ya kweli ambayo ile silaha ukipiga haiswati.
Amina.
Paulo akasema vaeni silaha. Ukimvaa Yesu Kristo utakuwa na msamaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana yeye ndiyo Bwana msamaha. Watu wengi wanashindwa kusamehe kwa sababu walishamvua Yesu. Watu wana mizigo humu, wana maajenda ndani ya mioyo kuanza Januari 2021 mpaka leo anazo. Sitamsamehe yake hakika anayo. Kama ukimvaa Yesu Kristo lazima uwe mtu wa msamaha. Kwa nini umbebe jirani yako? Mwachilie, umemsamehe. Nimekusamehe bure, msamaha ni wa bure. Msamaha uhitaji fedha. Tunashindwa kutoka kwa sababu tumeshindwa kusamehe, kwa sababu Yesu hayuko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua mimi nikikubeba nimekupunguzia adhabu. Nikikubeba ndani ya moyo wangu nimekupunguzia adhabu. Maana tayari kama Mungu alitaka kufanya kitu chochote hata kifanya. Lakini nikikuachilia na kuachia yeye Mungu mwenyewe ndio afanye anachokitaka na kusamehe. Kama Mungu mwenyewe anataka kusamehe, yakupige mwenyewe. Lakini sio kubeba mtu. Usimbebe mtu ndani ya moyo wako. Usimbebe ndugu yako.
Amina.
Usimbebe mke wako.
Amina.
Usimbebe mume wako.
Amina.
Usimbebe jirani yako.
Amina.
Usimbebe mwanao ndani ya moyo wako.
Amina.
Maana hata watoto wao wamewabeba. Mimi siwezi kuzaa mtoto kama huyu. Sijui kama atakujaka kwa aina gani aje nione. Huyu mume siwezi kumsamehe na wanalala kitanda kimoja. Sasa jiulize, huwezi kumsamehe, mnalala kitanda kimoja, maana mnalala nini? Mashetani kwa mashetani. Shetani jike na shetani dume. Si kwa sababu hakuna msamaha. Shetani jike na shetani dume wanalala kitanda kimoja. Baadaye watazaa nini? Watazaa mashetani kadogo. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu mpe Yesu makofi, punga mkono kama tupo. Kwa hiyo aliyemvaa Yesu Kristo na msamaha. Lazima ujifunze kusamehe ukimvaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliyemvaa Yesu Kristo ana msamaha. Na ndio maana Paulo akataka watu wa Rumi wamvae Yesu Kristo ili wawe na msamaha.
Amina.
Samehe. Achia ili yule uliyembeba asichafuke. Ili yule uliyembeba asianguke. Yule uliyembeba usimuache. Samehe.
Amina.
Samehe. Yule uliyembloki mfungulie. Mtoe kwenye bloki hata kwenye simu yako. Ushamweka kwenye nani nyeusi.
Blacklist.
Simtoe. Hebu mwambie jirani yako toa, mtoe. Mtoe afuatilie status zako. Mtoe afuatilie status zako. Mtoe, mwambie tu mtoe afuatilie status zako. Mtoe. Haleluya.
Amina.
Samehe.
Amina.
Kama ni mumeo samehe. Kama ni baba yako samehe. Kama ni jirani yako samehe. Mlikuwa msalimiane, msalimie. Mlikuwa mjuliane habari, mjuane habari. Mwambie za asubuhi bwana, habari Jioni jirani, habari za jioni fulani, samehe. Aliyemvaa Yesu lazima samehe.
Amina.
Lazima samehe.
Amina.
Wewe unatoka nyumbani kwako, hata mume wako msalimie, mwamkie. Mwambie mume wangu za asubuhi, umeamkaje? Mpigie simu, habari za mchana. Ndugu yako ulikuwa mjue, mpigie simu, habari za siku ndugu yangu, nimekumisi. Samehe. Ili Yesu aliyembeba usimwangushe. Simama mahali ulipo tuombe. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji unisaidie. Nimesema ya kwamba siri ya kuvaa kwako unaijua wewe. Si ndivyo tumesema? Siri ya kuvaa kwako unafanya nini? Sasa siri ya kumvaa Yesu unajua wewe ulimvaaje? Je, socks ni kipande? Je, umevaa tu singlet? Je, umevaa tu kizabao? Je, umevaa koti nzima? Je, umevaa shati nzima? Umevaaje? Umemvaaje Kristo? Je, anaonekana kwako? Zile baraka zinaonekana kwako, ule ulinzi unaonekana kwako, hiyo amani inaonekana kwako, hiyo heshima inaonekana kwako. Na ndio maana ukiona watu wa Mungu wanaheshimika, wanaanza kuheshimiwa, wewe unasikiaga wivu, unasikia tu bila kuuma. Unasikia tu unaumia tu kwa sababu ya nini? Hauvai Yesu. Lakini ungemvaa Yesu ungefurahi, oh haleluya. Unasema oh haleluya, lakini unaumia. Vinakuumia nini? Unavaa kipande. Heshima lazima watu wa Mungu waipate. Baraka lazima watu wa Mungu waipate. Lazima waipate. Sio wapagani wapande ndege, sisi tusikose kupanda ndege. Sio wapagani waone gari, wewe ukose kuwa na gari. Kwa nini? Hapo wale ni za kwao. Hapana, sio za kwao, na wewe ni za kwao, ni za kwetu.
Amina.
Ni za kwetu. Kwa sababu lazima Mungu akuheshimishe. Lazima Mungu akuheshimishe. Sema mahali nilipo na ndipo mtumishi wangu atakuwepo. Maana mahali alipo na lazima na wewe uwepo. Yesu kwa sababu ya heshima. Kwa nini wewe usiheshimike? Kwa nini usibarikiwe? Oh, wale ndio wanaweza. Wale ndio wanaweza kukula. Wale ndio wanaweza enda supermarket. Si ni wa kwenda mnadani? Hapana. Oh, mimi siwezi kuingia pale tena nunua tu pale mnadani kwenye genge. Hapana. Pita kwenye genge kwa sababu ulisahau kupita supermarket. Njoo upitie. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hey. Wakati mwingine toka uende upumzike na watoto, uende bahari beach upumzike, muangalie upepo urudi, sio dhambi. Oh, wa fulani ndio wanaweza kwenda. Wewe utabakia tu Chanika kila siku. Mwambie Bwana Yesu nisaidie. Mwambie Bwana Yesu nisaidie nikufae wewe. Nataka waimbaji ambao wana kawimbo kazuri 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 tuingie. Yawezekana ulivaa kipande, mwambie Bwana hiki kipande na kitupa na kipanda kizima kizima. Hiki kisokisi na kitupa leo navaa mpya. Hiki kisinglet na kitupa leo navaa mpya. Hiki sikiria kichafu leo tupa navaa mpya. Mwambie Yesu leo. Waimbaji tupatie wimbo mzuri. Mfae Yesu mzima mzima. Ili heshima uwe nayo. Yeye ni zaidi ya dhahabu, yeye ni zaidi ya kila kitu. Kila kitu. Mama tuitike, yeye haiko humu ndani. Niko nafikiria tu itakuwaje uchaguzi. Je, nitachaguliwa kuwa mwenyekiti au nitakuwa mjumbe? Ukimvaa Yesu Kristo ni zaidi ya mjumbe. Ni zaidi ya kila kitu. Heshima utapata. Sifikirie huko. Wewe fikiria kumvaa Yesu. Atakupa nafasi. Atakupa nafasi. Atakupa nafasi. Watu wanaita, jina, nimepewa namba yako. Na nani? Wewe usiulize na nani, wewe njoo tu. Kuna mkataba hapa, wewe saini, tumekupa itenda ya bilioni 330 ni ya kwako. Yesu yule. Anapana hata namba yako. Wewe hujui? Ama wewe hujawahi kupewa namba yako, hujawahi kupana na ukasaini ukapewa hela. Ipo kama ukiwa na Yesu.
Amen.
Unapewa tenda ambazo wamenyima watu maarufu. Unapewa wewe tenda.
Amen.
Heshima kwa Yesu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Yesu, Sauti ya Yesu.
Nataka nifanane nawe Yesu, Oh, ibe moyo wangu, moyo wangu,
Nahitaji nifanane na wewe Yesu, nahitaji nifanane na wewe Baba wa karibu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na wewe
Asante Yesu.
nikafanane na wewe, usia Yesu, nikafanane na wewe katika jina la Yesu.
Haleluya. Ukiwa tu umesimama umepiga magoti, Biblia inatuambia kwamba utukufu wa pili utazidi utukufu wa kwanza. Utukufu wa pili utapita utukufu wa nini? Wa kwanza. Sema nyumba ya pili itazidi nyumba ya kwanza. Kwa hiyo sasa ninajua umemvaa sasa mzima mzima, umemvaa mzima mzima. Kama ni kipande au nusu uliokuwa umevaa, umeitupa na tayari umemvaa mpya. Sasa rudisha ule upendo wa kweli, mpende kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote, kwa kila kitu chako chote. Ulikuwa uende kanisani, nenda. Ulikuwa utoe sadaka, toa. Ulikuwa uimbe, imba. Ulikuwa uombe, omba. Rudia sasa, mvae mzima mzima, mzima mzima, ule upendo wa kweli, ule upendo wa kweli, ili ile heshima irudi kwako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji sasa ule nilivyomvaa asiondoke tena, nisimvue Yesu, nisimvue tena, nisimvue tena. Nisaidie Bwana, unisaidie Yesu. Ninahitaji nguvu, ninahitaji uwezo wako, ninahitaji mamlaka yako iendelee kuonekana kwangu, maana nimeshamvaa, nisimvue tena. Omba katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu,
Omba Roho wako,
Nataka nikusikie ukiomba, nataka nikusikie ukiomba,
jaze tena, mvue kamwe Yesu,
nataka nikusikie ukiomba mahali ambapo ulipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninahitaji uvae Yesu mzima mzima, nisimvue tena, nisimvue tena, nisimvue tena. Roho Mtakatifu nisaidie, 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 Roho Mtakatifu nisaidie.
ya
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Furaha nasema ni ikutumikie kutoka moyoni katika jina la Yesu.
Mshike sasa jirani yako kwa alama ya upendo. Mshike yule uliyekaa naye pembeni yako, mwambie Bwana, upendo kwa jirani ulikuwa umepoa. Maana yule uliye naye atawakilisha wale wote, atawakilisha wale wote, jirani wako wote, atawakilisha wote, iwe ndugu, iwe mume, iwe kaka, iwe Shangazi yule uliyemshika pia akashirikisha wale wengine wote. Najua mume wako hayupo, najua mke wako mwingine aidha mke wake hayupo, aidha sijui nani hayupo, anawakilisha yule uliyemshika, anawakilisha. Mwambie Bwana, upendo wa ndugu urudi, upendo wa ndugu urudi kama amri yako inavyosema. Bwana, acha nimpende jirani yangu. Shika, omba katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana.
Omba hivyo ulivyoomba ndivyo Bwana anavyotenda.
Baba na
Hivyo unavyoomba ndivyo Bwana anavyotenda.
Yesu.
Jinsi unavyomshika ndivyo Bwana anavyotenda. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie upendo kwa jirani zetu. Tupende jirani zetu kama nafsi yetu. Tupende jirani zetu kama vile tunavyojipenda. Pendo Bwana na huruma. Pendo Bwana na huruma. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. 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 Omba, omba, omba. Mwambie Bwana Yesu nahitaji upendo. Mwambie Bwana Yesu nahitaji upendo. Mwambie Yesu nahitaji upendo. Mwambie Yesu nahitaji upendo. Mwambie Yesu rejesha upendo jirani yako.
Kwa jina la Yesu.
Hasa shukuru Mungu, mwambie asante Yesu kwa sababu umerudi ndani yangu. Asante Yesu kwa maana kila kitu kilichokuwa kimekufa, kilichokuwa kimepotea kimerudi. Anza sababu ya shukrani, omba katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana wa Bwana kwa kurudisha upendo
Asante Bwana Yesu.
Bwana, rejesha Bwana, rejesha roho yako ndani yangu Bwana, rejesha amani yako ndani yangu Jehova Jireh, Bwana Yesu.
original ndani yangu. Asante Yesu kwa kurudisha amani ndani ya moyo wangu.
Yote aliyekufa adui Bwana, narejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Yesu kwa kunifanya upya, kwa kuinua moyo upya.
Asante kwa Mungu, nakwenda kumshukuru kwa leo katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa miungu.
Mungu akubariki na Mungu akusaidie ili muvae Yesu Kristo. Amen.